Msingi Wakala wa Majengo Tanzania pamoja na shughuli nyingine ni tumekuwa tukijikita katika kuhakikisha kwamba tunatoa nyumba bora kwa ajili ya watumishi wa umma na viongozi katika maeneo yote nchi nzima. Kwa hiyo jambo hili tumelifanya na tumekuwa tukiendelea kulitekeleza, na nipende kusema tu kwa taarifa na takwimu zilizopo mpaka hivi sasa, nyumba tunazo 7116 katika mikoa yote, nyumba ambazo tumekuwa tukipangisha kwa watumishi wa umma na viongozi wa serikali. Kitu ambacho kimejitokeza kwa kipindi kirefu, kumekuwa na ulimbikizaji wa madeni. Kwa hiyo hivi sasa ni wajibu wa sisi Wakala wa Majengo kuhakikisha kwamba malimbikizo ya kodi yote yanakusanywa. Kwa takwimu tulizonazo, fedha ambazo ziko nje na tunatarajia kwenda kuzikusanya ni shilingi bilioni 7.8. Kati ya fedha zote hizi, bilioni 3.5 ni fedha ambazo ni wapangaji wa taasisi za serikali. Na nipende kuwajulisha kwamba dalali wa mahakama ameshapatikana, anaitwa Twins Auction Mart, na hivi sasa ninavyosema, kupitia mfumo niliotaja wa GRMS ambao umehuishwa zaidi, tumeshirikiana na mamlaka ya mtandao katika kuhuisha mfumo huu. Wote ambao ni wapangaji, takwimu za wanadaiwa kiasi gani wanazo, namba ya ulipaji ambayo wanapaswa kutumia kwa maana ya control number wanazo. Lakini sisi, huyu dalali wa mahakama kuanzia tarehe 1 Disemba atazunguka kupitia wote ambao ni wadaiwa na kuhakikisha kwamba wanalipa. Na nipende kuwajulisha kwamba mfumo umehuishwa kwa maana kwamba inapopita miezi mitatu mpangaji hajalipa, kutakuwa na adhabu ambayo atakuwa analazimika kulipa ambayo ni 20%. Hapo awali hii 20% ilikuwa ni fedha ambayo watu wanaenda kwenda kuidai, lakini sasa hivi itakuwa ni automatically inaongezeka kwenye kodi yake ya pango. Kwa hiyo hii ni taarifa pia ya ziada ambayo inapaswa ieleweke na ni kitu ambacho kipo na wapangaji wenyewe wanafahamu.